Masakara bwana, game ilishaje kwani?
Game ilisha kitambo.
Ah?
Game ilisha first leg. Ile tulipiga Bayern 5-4.
Lini shwari?
Iliambia Bayern hata tuende huko kwao. Hakuna kitu unaweza fanya. Nataka nikwambie mwenye ako serious hapo Bayern ni yule mwenye anafunganga hiyo roof sijui whatever. Ati Allianz Arena inafungwa roof. Roof gani? Si wafungue sasa waende walale. Wameshapigwa na hivyo. Hata hiyo draw sasa hii hata nikwambie. Si bora tulimaliza kazi first leg. Imeisha hivyo na tunaenda finale. Na tunaambia Arsenal hii ni reminder tu. Muanze kupaka mguu. Anza kupaka mguu mafuta. Juu itakuwa ni miondoko hapo Budapest. Hapo mwenye mnasherehekea mmefika. Itakaa mbaya watu wangu. Bana mtapigwa mdedi. Dembele anaifunga dakika ya kwanza, dakika ya pili, due yako Kvaratskhelia baja haya haya. Hao watamaliza jamani. Anyway watu wangu guys, kama kawaida tupande kwa bio, kuna link ya football.
Leo wamekula nono.
Enda kwa hapo. Wamekula nono? Enda kwa hapo kwa dot tatu. Finya hiyo dot. Enda kwa open browser. Finya open browser tupatane WhatsApp, follow your channel. Juu hapo watu wamekula nono leo. Ai, jameni leo.
Ni mbaya.
Bayern, you have really disappointed me. But anyway, it's okay. Arsenal to the finals. Arsenal to win the UCL 2026. Arsenal is winning the UCL 2026. I will never support PSG and I'm not going to support anything to do with PSG. I will be supporting Arsenal. Let's go North London forever. Whatever the weather. Yeah, let's go Arsenal. You have to win the UCL. Guys, you know I'm good at what? At supporting the worst team. I'm good at supporting the losing team. So you know, if you know, you know.
Referee man of the match amebeba PSG hadi final. Bayern out. Is now Arsenal versus PSG in the UCL finals. What a final. Hii ndio final tunataka sasa. Hii ndio final tunataka. PSG wamesumbua timu zote sasa. Acha tuone Arsenal versus PSG finals. Walitutoa huko semifinals. This time we have to revenge. We have unfinished business with them. This time kikombe ya UCL lazima tubebe. Na tunabeba na hii PSG. Tunapiga hii PSG, tubebe kikombe ya UCL. Mtakumbuka hii video. Mtakumbuka hii video. I'm very confident. Very very confident. Hii PSG tutapiga. Hii PSG tutapiga. Hawawezi beba UCL twice. Hawawezi. Tupatane Budapest.
Ai, tulisema tumebeba ya. Hapa ni mbaya. Dakika 2 ishaingia bwana. PSG wanataka Arsenal sasa hivi. Arsenal wajitayarishe. Tuitakaa mbaya.
Halo halo.
Hakuna kupoteza masaa, leta ya Arsenal. Pigwa. Arsenal waingie.
Walete first 11 yao wenye wana trust.
Hivyo.
Walete first 11 yenye wana trust Arsenal. Hii PSG ni mbaya, watakula bao kama kidogo ni tano. Nasikia watu wanapiga kelele ati yo refa sio alibeba PSG. Bwana, rule ni rule. Rule ni rule. Unataka jamaa ruke na mkono gani jamani surely? Ati penalty, ati yo yeye vai kwa red card bro. Bwana tulia, enda ulale. Enda ukaoge. Huyo ndio refa tunaenda naye mpaka finali. Na mkae rada. Mkae rada sika PSG. Bwana hii kupigwa kwa finali itakuwa noma. Kupigwa na Arsenal kwa finali. Haya, mnasema ati refa imebeba. Sasa ile Arsenal ya jana, ile iko penalty. Ha? Ile haikuwa penalty. Jamaa alipigana na Gabriel Magalhaes. Yeye Gabriel Magalhaes amemuingia kama alikuwa anaendea ball. Alafu Calafiori kukanyaga mtu, iko penalty na tuliacha kucomplain. Lakini hizi leo mnataka kukaza tujue ya surely. Hata wanataka pia Bayern ndio wakule rahisi, hapana. Tunataka hii mpira ikuwe tamu. Tunataka hii mpira ikuwe tamu. Hii mambo mnataka kufunga Bayern, mnataka tutaki. PSG kufunga ni ngumu, hata Bayern wamesweat. Hii 90 minutes imekuwa long. Pale Allianz Arena. Mpaka wakafunga stadium wakafungua, hakuna mvua. Anyway ni mbaya. Anyway watu kama kawaida guys. Kwa bio kuna link ya football. Finya hiyo link. Ukiifungua enda kwa lines huko tatu. Finya hiyo line. Hizo dot tatu. Enda kwa open browser. Fungua open browser. Ingia WhatsApp. Follow channel. Kula nono. Sitakwambia kila kitu. Mimi naambianga watu kila kitu, lakini sasa leo nitawaona.
Harry Kane, ole wako. Story na Ballon d'Or sahau. Ousmane Dembele, ole wako. Story na Ballon d'Or sahau. The official winner of the Ballon d'Or 2025-2026 season is none other than Declan Rice, because he's going to win the EPL. He's going to win the Champions League. Tofauti ya Dembele, Harry Kane na Declan Rice ni kwamba wote wameshinda ligi zao huko kwao, watashinda zote, lakini Declan Rice anabeba Champions League na bahati mzuri pia bebe World Cup. Bwana Declan Rice is the official winner of the Ballon d'Or 2026. Congratulations, the first ever player pale Arsenal kuwin Ballon d'Or, the boy from West Ham.
Anahurumia West Ham, lakini on Sunday we have one business, kuua West Ham. Bana, congratulations to Declan Rice for winning the Ballon d'Or 2025-2026 season. We love you, bro.
Khvicha Kvaratskhelia. Niambie nani yako Arsenal yenye yako ready mwenye atashika huyu kijana? Kama utashika huyu Kvaratskhelia, nani atashika Dembele? Kama utashika Dembele, ni nani huyo atashika Doue? Hawa watu wataumia jameni. Nasikia ni Arsenal wamefika Budapest. Wamecelebrate yao yote. Ni kama wameibeba jameni. Ai Bayern, hii Bayern ama PSG leo. PSG tuliwaambia vizuri. PSG ikipiga Bayern hivi, jua tu Champions League imeenda. Hii Bayern ilikuwa vita yao. Hii ndio ilikuwa rika yao. Ile imefika finali, ilipitia njia rahisi, njia nono, wakapata na the fake Madrid. Nataka niwaambie kitu. Hapo finali hasa wakikula kidogo ni ngapi? Cameraman, ni ngapi?
Ni tatu kudingli.
Ni ngapi?
Kudingli tatu.
Ni ngapi?
Tatu.
Itakaa ambao watu wengine watu hizi kama kawaida. Kwa bio kuna link. Enda hapo kwa TikTok bio, finya hiyo link. Enda kwa dot tatu hapo hapo juu. Finya hiyo dot tatu, enda kwa open browser. Ukifinya open browser, ingia WhatsApp hapo. Ukiingia hiyo WhatsApp channel, follow your channel. Watu wanakula jamani. Ai. Ai.
Tupatane Budapest, sisi kama marafiki wa Paris Saint-Germain. Paris nao iwezi tuangusha. Hii PSG lazima itatupea furaha tena. Yaani injili lazima iende mbele. Mmeona Kvaratskhelia, mmeona Nuno Mendes, hayawezi tishwa na hiyo Arsenali. Adui ni mjamo siku zote. Kama PSG imenitolea Liverpool, ikapiga hiyo Chelsea, imetoa Bayern, ishawaipiga Arsenali, italemewa tena. Finali bado inaenda pale Ufaransa. Lazima Dembele achukue Ballon d'Or ingine jameni. Ni yetu. UCL ni yetu, second time in a row. Sisi kama marafiki wa PSG lazima tutapata furaha. Date 30.
Arsenal enemies, Arsenal enemies. I know what you are thinking right now. I can clearly tell what is in your minds right now. I can clearly see the flow of thought that you are having right now. You've already started it watching. You've already started supporting PSG because you do not want to see Arsenal win the Champions League. But the question that I have to you guys, who told you that Arsenal is going to lose to PSG? Who told you? Who told you that PSG will beat us again? Who told you? We know what is in your mind. We know that is what you want. But let me tell you this. Stop wasting your time. Have you seen Arsenal lose on the Champions League this season? Uh-uh. Did you see Arsenal lose any game? That is the exact script that we are going to use by beating PSG and winning the Champions League. Simple. That is our mission, and the vision is the Champions League. Simple.
PSG washaingia finali baada ya kupiga Bayern Munich. Lakini nataka kuuliza mafans wa Arsenal, Ifra mko nayo kwenda pale Budapest. Nataka kuuliza hivi, nani atashika Dembele pale Arsenal jameni? Nani atashika Dembele? Yaani ukikakaa kidogo hivi Kvaratskhelia, nani atamshika jameni? Na kuna Doue kule manze. Arsenal nataka kuuliza hivi, nataka mniambie hapo comment section, nani atashika Dembele? Ukishika Dembele, Kvaratskhelia atashikwa na nani? Ukishika Kvaratskhelia, Doue atashikwa na nani? Nataka mniambie hapo comment section, nani atashika watu? Juu mimi najua PSG wanakuja kuwaka moto pale Budapest. Pale Budapest wanawaka moto manze. Hiyo forward ni umeme. Hiyo forward ni umeme. Within the first 20 minutes nafaa kwa expect bao. Bao kama mbili hivi za haraka haraka za kuchangamsha team. Anyway, nataka uniambie comment section nani atashika kama winga wa PSG bana. Juu najua pale Arsenal hakuna kazi. Kama unangoja Ben White, sijui kala kala sijui kala kala what. Huyo jamaa anaendanga nje 24/7 akuja shika watu. Saliba mtu wa kuangua kwa uwanja. Gabriel Magalhaes mtu wa kupeana back pass jameni. Nataka mniambie comment section atashika forward. Nani atashika hii forward?
Harry Kane nao ni mnyama. Harry Kane amecheza game from the start of the game, amekuwa wing, amekuwa striking, amekuwa midfielder. Harry Kane amecheza game manze. Harry Kane apewe maua yake. Harry Kane, hey, kama si ref, Harry Kane amecheza game manze. Kama umewatch game, Harry Kane amecheza game poa. I'm out.
Bana, sisi kama PSG tunaweza pewa hii Arsenal saa hii. Bana, si kama kuna timu tunatamani saa hii ni timu ya Wajackoyah. Jana walipiga sijui nani huku, hata hatujalala. Oh, tumebeba kikombe. Mmebeba kikombe cha nani? PSG akiwa hapa ndani atio Champions League tunaenda unbeaten. Unbeaten gani? Mlikuwa unbeaten juu hamjapatana PSG. Mlikuwa mnadhani Chelsea ikipigwa bao 8 hawajui ball. Sasa ni nyinyi, ni tani yenu, ingieni hapo kichinjio. Atio sijui tu mnaenda wapi? Bwana, mimi nataka kuambia watu wa Arsenal hivi.
Hiyo pesa na mafuta mnatumia ati ni kwenda kucheza hiyo fainali. Bwana, tumieni hiyo pesa, mnunulie Saka boxer, mlipie watoto wa Saka school fees. Juu sasa hiyo mtakuwa mna waste. Juu sasa mimi nawaambia hamuwezi piga PSG. Mnapiga PSG ya nani? Atio hii kikombe tunabeba, mnabeba kikombe ya nani? Nataka mweke hii kwa akili. Hii Champions League nataka muitoe kwa akili. Ati mnabeba nini? Maana kitu Arsenal mnaweza beba. PSG ikiwa hapa, pengine mmeiba tu. Kikombe gani? Hii ya PSG. Hii tulibeba juzi, hata si lazima tucheze finali.
For the second time nawaambia Arsenal wameenda na hii UCL. Watu wangu, Arsenal wameenda na hii UCL. Kama umeangalia game ya PSG na game ya Bayern, unaweza determine team yenye itawin UCL. Oh, mnasema Arsenal wanafunga bao moja wana defend. PSG wamefanya nini? PSG wamefunga bao dakika ya 3, wamedefend 90 plus. Na kama si ref ndo hata mimi ndo nimeanza kuona Bayern wangepita finali ndo timu ingepiga Arsenal according the game wamecheza. But PSG wakicheza hii game wamecheza leo finali, watapigwa mapema na asubuhi. Watapigwa asubuhi na mapema. Mouth.
Guys, mi niko na different opinion. Naona watu wakicomplain wakisema the referee amekuwa man of the match juu amenyima Bayern Munich penalty, amekataa kupea Nuno Mendes the second yellow card. But me I think the referee pia ako sawa juu anajua Arsenal wangepatana na Bayern wangebeba hii kikombe, lakini akaamua PSG wa qualify, ndio maana amefanya hizo decision. So mimi sioni hiyo referee akiwa na makosa, na mtakuja kuniambia hapa after final kuwa alifanya the right decision juu Arsenal versus PSG bana, bao kama kawaida ni ngapi? PSG akosagi tano bana, wewe.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii. Maana soko.
Guys, PSG to the final. Tuongee hapo kwa comment section, kati ya PSG na Arsenal nani atabeba hii kikombe ya UCL? Anyway, mimi nataka kuambia hivi, Arsenal hii season wamekuwa top, wamekuwa on sana, na mimi naona Arsenal watabeba hii UCL. Arsenal watabeba UCL, lakini bana, mimi siwezi support Arsenal, siwezi support Arsenal, I can't bana.
Sisi kama timu Bayern tumeibiwa, lakini yote tisa ni sawa. Sisi tuko tu sawa. So Arsenal wanaenda kupatana na PSG. Na mwenye ata win win, mwenye atabeba hiyo kikombe abebe. Mi sasa mbona vitu kama hizo zinipe stress, zinipe pressure? Na mimi Liverpool niko nazo sita. Mwenye wa kubeba abebe. Kama ni Arsenal watabeba, unajua it will be their first time. So congratulations to them if watabeba. Kama PSG watabeba pia, shauri yao. Acha ni focus sasa na Liverpool. Acha ni focus na timu yangu venye namaliza top 3. Lakini tumeibiwa Bayern. Kama huyo kocha alikuwa amelipwa si angesema tu. Ai, mara handball tumeona tu kabisa hii ni handball na wanatuibia. Acha tuone wakibeba watabeba hizo vikombe. Tuone nani atabeba hiyo kikombe. Hata Arsenal ibebe tu, si ndio? Acha Arsenal ibebe, juu hawajawahi beba. Acha Arsenal wabebe. PSG wameibeba yani na bado walikuwa wanatutesa sisi Liverpool. Wacha Arsenal wabebe basi na tuone Arsenal. I don't know, watu wa Arsenal mkibeba hizo kikombe msitupigie kelele juu sisi tuko nazo mingi na tupigi kelele.
Guys, nani kwa Arsenal atashika Kvaratskhelia? Ni defender mgani atashika Kvaratskhelia? This guy is doing good this season. Na mimi according to Ballon d'Or kitu mimi ndasema ai Kvaratskhelia apewe. Hii haina debate ati oh Declan Omchele, Declan Omchele nini? Bana, Kvaratskhelia apewe hiyo kitu. Juu mmeona the guy has been outstanding.
Kwanza UCL, ukienda kwa ligi yao. Anyway, nataka mniambie hapo kwa comment section, ni nani hapo Arsenal defender mgani atashika Kvaratskhelia? Kama walishindwa kushika Dorgu, walishindwa kuzuia Dorgu asifunge, ni Kvaratskhelia bana? Tuongee hapo comment section bana.
Watatii fainali, mtengeneze starting 11 mara mbili. Mkishaenda Budapest mtarudi mtupatie ripoti. Si ni PSG mlikuwa mnataka, tumewapatia. Ndio hiyo, endeni mdeal nao. Mimi ningewapatia tips venye mnawachapa fainali, lakini mulileta kiburi. Sijataja timu ya mtu mimi. Hata mimi niko fainali na sibanji sana. Wewe unataka kutu I'm out.
Kusema ukweli, according to Liundis Law section 136, Bayern leo wameibiwa. Bayern leo wameibiwa, tusidanganyane na tuseme. Angalia ile handball ya kwanza ya Nuno Mendes. He was on a yellow card. Ball inapigwa, ana stretch mkono hivi, anashika ball. That's a clear handball. Baada ya kupeana foul au kupeana. Okay, leave that alone. Angalia Neves in that PSG box. Anashika mpira clear vizuri. Why is it that referee and VAR this time round kwa Champions League wamekuwa na controversy mingi sana? Okay, walipatiana kwa ile wakati Bayern walikuwa wanacheza na PSG first leg, walipatiana handball. Ben White pia alipatiwa handball ikakuwa penalty. Why is it that this is not a penalty kusema ukweli kama hii si wizi? Bayern Munich leo wameibiwa. Kusema ukweli wameibiwa na PSG. Hii kitu ni ilikuwa ishapangwa kitambo. Walikuwa wanataka tu PSG ifanye hivi, iende tu icheze kidogo kidogo iende finali. Bayern nao wameibiwa. Hii ilikuwa penalty. That was a clear penalty. Mbona wananyimana kusema tu kweli? Why? Why? This is not fair. This is not fair. Ni venye hata tuwezi complain, sijui sasa tunaweza complain wapi, but that was a clear penalty. Ai, hata VAR kuongelea. Boli inapigwa, mtu anashikia hapa, mkono inatokea hapa hivi, anashika. Hadi mkono inazunguka hivi juu imegongwa na mpira. I don't know. I need someone, mtu mwenye anajua mpira. Okay, ni kama mimi sijui mpira. Mtu mwenye anajua mpira, I need some explanation about that. Nataka tu mtu ani-explainie. Hebu ni explainie hapo comment section.
We are. Hey, body dey pepper me. Hey.
Better than the rest. Better than the rest. Better than the rest. Can't this.
Go inna the light, nice like the road. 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 Go inna the light,